Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Mahali ulipo tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, tazama sana wakati kama huu tunakusina kukuomba mfalme wa amani, ukashuke katikati yetu kwa Roho Mtakatifu, tuwezeshe katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Basi watu wa Mungu, kichwa cha somo kinasema kisha ikalia kwa sauti kuu, kisha ikalia kwa sauti kuu. Tunakwenda kusoma Yeremia, Ezekieli sura ya 9 mpaka 11. Tutasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mtu wa Mungu, naomba unielewe. Asante sana. Kisha akalia kwa sauti kuu masikioni mwangu akisema, na waamuru wale wanaosimamia maji wakaribie, kila mmoja na awe na kitu chake cha kuangamiza mkononi mwake. Na tazama, watu sita wakaja wakitokea kwa njia ya lango la juu lielekealo upande wa kaskazini, kila mmoja ana kitu chake cha kuficha mkononi mwake, na mtu mmoja kati yao amevaa bafta na naye ana kidau cha wino cha mwandishi kiunoni. Wakaingia wakasimama karibu na madhabahu ya shaba, na huko utukufu wa Bwana wa Israeli ulikuwa umepanda juu kutoka kwa kerubi ambaye alikuwa juu yake mpaka kizingiti cha juu cha nyumba. Akamwita mtu yule aliyekuwa amevaa bafta mwenye kidau cha wino cha mwandishi kiunoni. Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Na hao wengine aliwaambia, nami nalisikia, piteni kati ya mji nyuma yake, mkapige jicho lenu lisiachilie, wala msione huruma. Waueni kabisa wazee na vijana na msichana na mtoto na watoto wachanga na wanawake, lakini msimkaribie mtu yoyote mwenye hiyo alama. Tena anzeni katika patakatifu pake. Basi wakaanza kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba, akawaambia, itieni nyumba unajisi, mkazijaze nyua mizoga ya hao waliouawa. Haya, enendeni. Wakaenenda wakapiga piga katika wakapiga katika mji. Tena ikawa walipokuwa wakipiga, nami nikiachwa nalianguka kifudifudi, nikalia nikasema, Ee Bwana Mungu, utaangamiza mabaki yote ya Israeli wakati wa kumwaga ghadhabu yako juu ya Yerusalemu? Ndipo akamwambia, uovu wa nyumba ya Israeli na Yuda ni mwingi sana, nayo nchi imejaa damu, nao mji umejaa upotofu Hukumu, maana husema Bwana ameiacha nchi hii, naye Bwana haoni. Nami jicho langu halitaliachilia, wala sitaona huruma, lakini nitaleta njia yao juu ya vichwa vyao. Na tazama, mtu yule aliyevaa bafta mwenye kidau cha wino kiunoni akaleta habari akisema, mmefanya kama alivyowaamuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa hapo ndipo tujue kwamba vita tunavyo sasa. Kama nyumba ya Mungu tunashindwa kutii, nyumba ya Mungu tunaifanya ya mazoea, Mungu hata tuonea huruma. Yaani akiamuru ameamuru kwamba wewe malaika ninakutuma uende au ukatoe ulinzi kwa mtu huyu. Anatoa ulinzi. Unaweza ukawa unatembea mtu wa Mungu, kumbe ulinzi kashaondoa Mungu, ni wewe tu mwenyewe umebaki ni mwili tu. Sasa ndio maana huwa nasema kwamba bora wakuchukia wanadamu, Mungu akupende. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwanadamu atanichukia, hana mbingu ya kunipeleka mimi. Mwanadamu hawezi kunishika mkono wakati wa shida. Mwanadamu hawezi kunibariki hata siku moja. Mwanadamu amejaa wivu, amejaa tamaa, amejaa chuki, amejaa dharau, amejaa uasherati. Sasa mwanadamu msaada wake una kikomo. Anaweza mwanadamu akakusaidia, akakupa nguo na ukaivaa ukapita kwa watu. Wale watu wakaambiwa, umemwona yule amependeza, si ni mimi naimnunuliaga. Kwanza hivi umemwona amenenepa saa hizi huyu, namlishaga kila siku huyu. Unafikiri ana kitu huyu? Maskini mkubwa huyu. Lakini Mungu akikubariki, mama yangu, baba yangu, hutasikia kwa mtu hata siku moja. Ni sisi tu kutokutii. Mungu anazungumza na mtu sasa, anaamuru ndani ya nyumba ya Mungu, anawajua wenye nani waliopigwa chata ile kwenye paji za nyuso zao, ni wale wenye ulinzi. Naweza ukasema mimi ni mzee wa kanisa, lakini matendo yako ni maovu. Utapigwa katikati ya madhabahu. Mimi nakwambia, utaangushwa na uzee wako wa kanisa, utaangushwa na uzao wako, utaangushwa na mke wako na watoto wako. Kwa nini? Mungu anajua kabisa huyu hapa shetani analijua kwamba huyu nyumba ya huyu mtu siwezi kuingia, nimepambana vya kutosha, naona akati tamaa na tena na imani. Nikipiga mshale yeye anasema mimi si wa kufa, mimi ni wa kuishi. Nikipiga jicho anasema mimi si kipofu, mimi ninaona. Nikipiga shingo anasema mimi nilizaliwa na shingo, mimi si mgonjwa, mimi ni mzima. Nikipiga mguu anasema sitakufa bali nitaishi. Kwa kweli huyu mtu ametushinda huku ufalme wa giza. Amekuwa akiomba, kuzimu nzima inatetemeka, watu wanaanguka motoni, watu wanateketea, wachawi wanapigwa, wanatoka anga la saba ambao ni maajenti wetu tunakuwa tumewatuma, lakini wanaporomoshwa. Kwa nini? Wanapigwa na Baba. Lakini mwanadamu anaweza akakusaidia nini? Ana ulinzi gani mwanadamu? Kwamba mimi mtu ati anajenga nyumba, anaweka fence, anaweka mbwa, anaona sasa huo ndo ulinzi kamili, anaweka bodyguard, sijui ndo Masai wa kufungua geti na kufunga geti, kurudisha geti na kulifunga geti. Anasimama pale na kukuta kaganda kama barafu. Yaani huo ni ulinzi wa wanadamu wenzio. Lakini mapepo yanaingia na Masai yupo mlangoni. Huyo mlinzi wako sijui aliyesoma chuo kikuu akajua sijui kulinda, yanapita pale pale, yanamzibua kwanza, yanamaliza, yanamtundika pale, anapigwa shoti, anaamka, akili siku zingine haziko sawa. Unasema fungua geti, yeye anakimbilia Kuleta kisu, kwa sababu wamepigwa katika ulimwengu wa roho usiku. Ahe, wachawi wanaingia ndani humo, wanabadilisha, wanaweka damu. Wewe umesaga juisi, wanaweka damu, unakunywa damu. Wanachukua hizo kuku ulizonunua, sijui masamaki, wanabadilisha kuku, zinawekwa watoto wachanga humo, mapaja ya watoto wachanga, wanachukua, wanafanya hii, yani wanafanya maharage, wanaweka mavi ya mbuzi, yani wanafanya uchafu, kwa sababu ulinzi wa Mungu hauko kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa kwenye paji la uso wako hapo pameandikwa moto wa Yesu Kristo, ndugu yangu, hakuna mchawi atakayeingia katika nyumba yako. Wewe utakuwa ni moto, utakuwa shujaa katika ulimwengu wa roho. Sasa kuna waliamuliwa wakafanye vita kuwapiga watu, wakawaua bila huruma. Mtumishi wa Mungu akalia Ezekieli, akaanguka kifudifudi, akasema, Baba, utaiangamiza, utaiangamiza Israeli, jamani, watu wako mpaka kwa ghadhabu yako. Akasema wametenda maovu, maovu yao kwenye nyumba ya Yuda yamezidi maovu. Kwa hiyo Mungu naye akachukia, akaachilia moto. Kwa nini aachilie moto? Kwa nini wauliwe mpaka watoto? Ni kwa sababu ya sisi wenyewe maovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuisikilize hiyo sauti kuu. Yaani kuna mwingine kabisa anashukiwa na roho wa Mungu. Anaambiwa, mwanangu, nenda, ninakutuma uende kwa mtu fulani, ni muhitaji yule mtu, nenda ukatoe pale sadaka yako, mimi ni Mungu wako, nitakubariki. Yule mtu yaani sauti inakuja zaidi ya mara tatu mpaka mara nne. Na ukiangalia alikotumwa kule ni sahihi. Yule mtu aliyetumwa kule kweli, yule mtu hana chochote kabisa, lakini anaipuzia ile sauti. Ndugu zangu, Mungu waga asahau, ila mwanadamu ana asili ya kusahau. Mwanadamu anaweza akakutendea mabaya akasahau, hata mwaka mzima ni mwingi, miezi tu, hata wiki kasahau. Ndio maana watu husema mlandizi usahau, ila mtupa maganda huwaga sahau. Wewe umeyatenda umesahau, uliyemtendea hajasahau. Utamnyanyasa mwenzio, utamtumikisha mwenzio, utamsimanga mtu, lakini utasahau. Yule uliyekuwa unamtumikisha unamtesa hatasahau. Leo tunaweza tukamfanyia Mungu maovu tukasahau, lakini Mungu hasahau. Hasahau na hana asili ya kusahau, maana maisha yetu yako kiganjani mwake, mwisho wetu wote uko kiganjani mwake, dunia nzima hii iko mikononi mwake. Akiamua sasa hivi naachilia jua lishuke liwateketeze, tunakuwa majivu sasa hivi. Seme Mungu waga hapendi tu. Wewe jiulize, jua tu linawaka liko kule, utasikia mtu anasema jamani, nasikia joto, nasikia joto, joto limepanda hili, jamani, mwaka huu mvua haijanyesha. Wewe mvua ya nini? Maovu yako ndo unachemshiwa moto kidogo. Mvua haijanyesha inahusiana nini? Jua siliko kule na mvua iko kule kule. Kwa nini? Maovu. Kwa hiyo hapo tunakuwa tunachemka, tunatembea, tunachemka, ni mazoezi ya jehanamu sasa. Yaani bado liko juu halijashuka. Leo akiliteremsha kidogo tu hivi. Si majumba yetu hayo ambayo tunasema eti tu nimejenga nyumba ghorofa, yaani nionekane mimi malkia. Malkia wa kuzimu, yaani ana watu wengi hapa duniani. Na anaandika eti nyumba yake malkia wa mbingu. Lucifer. Na wengine maduka yao wameandika, anauza pombe na sigara na kila makorokoro anaandika malkia, malkia, malkia mwenye nguvu. Malkia, wewe unajua maana ya neno malkia? Yaani mtu mtawala.
Mwanamke aliyetawala, malkia wa bahari, malkia wa anga, malkia wa dunia hii. Na watu tumefungwa ufahamu. Unaenda kununua sabuni wapi? Unaenda kununua nani unga wa ngano wapi? Nenda kwa malkia wa mbingu. Mungu atusaidie na tena atufungue macho ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu malkia ulimuona humu, Mungu alikuwa anamuelezea kwamba mbinguni kuna malkia wa bahari. Alikuandikia kwamba hili jina ni mtu fulani alikuwa malkia alinitumikia. Unaona kitu kama hicho kwenye Biblia yako. Yaani utakapoandika na kusainisha kwenye duka lako, namwandika malkia na malkia, mimi jina langu ni malkia. Mimi malkia wa wanawake, mimi ni malkia wa bahari, mimi ni malkia wa anga, mimi ni malkia. Yaani umependeza, asante, umefanana kama malkia. Shetani anajitwalia watu kweli kweli. Endelea kujichekesha hivyo hivyo, endelea kujichekesha na motoni ukacheke hivyo hivyo, endelea kusema malkia unamjua au unabandika pale, eti mwingine anaandika Simba. Simba ni nani? Yaani mtu ukimwona jina lake anajiita Simba, ni mchawi huyo, mshirikina, ni pepo mkubwa sana. Eti simba, eti nyoka. Yaani huyo ameshaumiliki ule ufalme wa giza wote, sasa anajiona ni simba. Nakwambia usimba wako ni hapa hapa. Siku na jua litakapozima ndo utajua wewe ni simba au yuko simba wa kabila la Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie, atupe hekima na maarifa ya kujua kwamba tusipofanya mazuri humu.